Tabora, karibu Toronto.
Sasa mtamlaumuje mtu ambaye anasubiri material amalizie kazi? Hebu leo alipo ile kiwango chake alichofikia, kwa sababu si analipwa kwa awamu, kila stage anafika analipwa, si ndio? Mlipeni hela yake, mumleteni material amalizie kazi.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani amewataka wasimamizi wa miradi ya ujenzi wa madarasa na mabweni katika halmashauri ya wilaya ya Nzega vijijini kutoka ofisini, badala yake wao wanafika mara kwa mara katika miradi hii ili kuhakikisha ubora wa majengo haya unakwenda sambamba na thamani ya fedha ya serikali iliyotolewa.
Tunayo miradi mizuri, ndio maana tukiona kuna mapungufu tunajiuliza wenyewe kumetokea nini, na ndio tunakuwa kali, sababu sio kawaida kuwa na mapungufu. Wale ambao watatukwaza na sisi tutawakwaza. Kazi iendelee, mwalimu unafanya kazi nzuri, usimamizi hakikisha mnasimamia hivyo hivyo, usikae muda mrefu hujaja, kila wakati uwe hapa site. Naona hata vyoo unaona kabisa plasta bado, lakini unaona jengo limenyoka vizuri. Simamieni vizuri, ukamilike vizuri kwa viwango vizuri, lakini kwa wakati. Vigezo vile tuzingatie, kama ni kusubiri muda ule, ni bora tusubiri ikauke vizuri, tuweke zile za maabara, slabs za maabara. Gypsum board mara nyingi mafundi sio wazuri sana. Hakikisheni mnapata fundi mzuri, aanze kwanza kwenye jengo moja, ukimwona na uelekeo amalize, ameshindwa tafuteni fundi mwingine.
Ziara hii imefika hadi shule ya sekondari Kili ambayo ilipokea kiasi cha shilingi milioni 841 na laki nne kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa mabweni manne, vyumba 10 vya madarasa pamoja na matundu ya vyoo.
Serikali katika mwaka wa fedha 2022 2023 ilitoa fedha kiasi cha shilingi milioni 841 na laki nne kwa ajili ya ujenzi wa upanuzi wa miundombinu ya kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Kili iliyopo kata ya Uduka, tarafa ya Bukene, wilaya ya Nzega kupitia mradi wa serikali kuu. Kukamilika kwa mradi huu kumeondoa usumbufu kwa wanafunzi ambapo shule ilipokea idadi kubwa ya wanafunzi wapatao 355 wote wanatumia mabweni haya.
Kasi ya ukamilishaji na ubora wa miradi hii kwa ujumla inamfanya mhandisi wa mkoa Hezron Chang kutoa ushauri juu ya maboresho yafuatayo.
Kuna maeneo yale ya madawati ya wanafunzi yanakwaruza, pia nayo marekebisho yafanyike. Pia kuna sehemu niliona darasa kuna conduit pipe imechimbiwa lakini haijamaliziwa, kwa hiyo na pale waende wakamalizie. Kwenye mabweni tumeona kwenye milango ina shrink kwa sababu ilikuwa imeletwa bado mibichi, kwa hiyo ifanyiwe maboresho. Kuna gypsum board imeanza kubanduka, pia ifanyiwe maboresho.
Kwa ujumla, mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki Tukai anawanyooshea vidole wasimamizi wa miradi hii ambao wanachelewesha malipo kwa mafundi na wazabuni hususan katika wilaya hii ya Nzega vijijini, na hapa anawataka kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili waendane na kasi ya sasa ya serikali ya awamu ya sita.
Ofisi yangu imekuwa kliniki ya mafundi kwa ajili ya watu wanaofanya katika halmashauri ya wilaya. Hivyo mimi niombe mlipe watu, mlipe kwa sababu nitaonekana mkorofi, kwa sababu kila watakapokuwa wanakuja pale mimi nitawapeleka mahakamani, kwa sababu mwisho wa siku wanaharibu ofisi, wanaharibu serikali. Hela wanapewa kwa kiwango kile kile ambacho halmashauri ya mji wanapewa. Unakuta halmashauri ya mji wamemaliza hawadaiwi, lakini halmashauri ya wilaya wanamaliza na wana madeni kibao. Mimi sielewi kwamba kuna tofauti gani wakati niko ndani ya wilaya moja, lakini watu wanaofanya wanafanya tofauti. Sio fundi huyu tu anadai, lakini watu wengi wanadai, mpaka wazabuni wanadai.
Waswahili walisema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sehemu kubwa ya wanufaika wa miradi hii ni wananchi wenyewe. Diwani wa kata ya Bukene Paul Nzumbi na mwenyekiti wa kijiji cha Bukene wanatuma salamu kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wao.
Tunazo shukrani nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kata ya Bukene imekuwa na changamoto nyingi hususan za shule, lakini awamu hii tumepata fedha nyingi bilioni 1.4 ambazo zimeshatumika katika kata ya Bukene, hususan ujenzi wa shule mpya ya msingi na hii shule mpya ya sekondari.
Kongole zote ziende kwa mama kwa kweli na mheshimiwa mbunge kwa kupambana kutuletea fedha. Pointi ni moja tu, mama asante.
Kwa upande wa Nzega vijijini, jumla ya miradi mitatu ya ujenzi wa madarasa, mabweni, maabara na matundu ya vyoo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.741 imekaguliwa na maelekezo ni kuhakikisha inakamilika kabla ya tarehe 5 Januari 2024 ili kuanza kupokea wanafunzi kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.